Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana na leo nikukaribishe tena. Jina langu ni Sauda Hussein na nimekuja moja kwa moja katika maeneo ya Kipunguni jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, ambako katika maeneo haya lililonileta kubwa hasa ni swala zima la ukeketaji. Unajua kwamba katika jiji hili bado kuna mambo ya ukeketaji yakiendelea. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kuyajua yote hayo.
Sisi katika eneo letu tunaloishi hili ni eneo limezingirwa sana na watu wa kanda maalum wa Kuria. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunashiriki pamoja nao sherehe zao za ukatili huu, yani tuseme za ukatili, za ukeketaji. Tulikuwa tukishiriki pamoja nao, tunaona matatizo wanayopata watoto wa kike, wanavyofanyiwa tohara, wanatoka damu nyingi. Hivyo tukawa tunajaribu kuwachimbachimba mangariba, mnapata faida gani? Wakawa wanasema wazi kwamba wao wanapata pesa kupitia vile vitendo vya kukeketa. Kama Bibi Neema alikuwa akimkeketa mtoto ambaye hajawahi kulala na mwanaume, analipwa shilingi 30,000. Lakini akimkeketa mtoto ambaye ameshawahi kulala, binti ambaye ameshawahi lala na mwanamume, anapewa shilingi 50,000. Lakini hawaangalii ni madhara gani yule binti anakutana nayo hapo, hawaangalii wanamwathiri kiasi gani kisaikolojia. Kwa hiyo sisi tukaona hapana, kwa sababu mioyo yetu imejawa na vuguvugu la harakati ya kukomboa mwanamke. Kwa hiyo tukaona hapana, hivi vitendo serikali yenyewe haitaki, na sisi wenyewe pia tukaona sio salama. Tukarudi tukakaa, bwana, hivi vitu sisi tunaalikwa, lakini si salama na serikali pia hairuhusu, tunaweza tukafanya jambo. Ndio tukaanzisha kikundi chetu cha Sauti ya Jamii. Tulianza mahususi kabisa kwa ajili ya kupinga ukeketaji, lakini tukawa tunaangalia watu tunawakimbiza, sawa, wamekeketwa. Sisi hatuamini zaidi kwenye sheria kwamba mtu akafungwe akafanye nini tumtenganishe na familia yake. Hapana, tunaamini zaidi kwenye kusuluhisha. Huyu mtu unamkataza asiende kukeketa, asimkekete mwanae akapewa pesa, anapata nini baada ya kumkataza? Yeye anategemea kila mwisho wa mwaka kama ana mtoto wa kike wa kumkeketa, atatunzwa yule mtoto wa kike pesa nyingi, mama atapata mradi, wazee wakoo watanufaika na ukeketaji wa yule binti. Lakini sasa tukaamua kuanza kudili nao wakina mama, kuwaeleza madhara ambayo watoto wao watakutana nayo, wanawaathiri kwenye elimu, mbeleni watakavyokuwa. Kwa hiyo wakawa wanatuelewa, japo ilikuwa ni ngumu kueleweka. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwatumia hata wale watoto wenyewe kwa wenyewe kutupa taarifa fulani atakeketa mwanae. Tukaamua sasa hawa watu tunawatoa kwenye hii kazi yao, tunawapeleka wapi? Kitu cha kwanza ambacho tuliona bora tuanze na swala la kilimo ambalo lilikuwa karibu na sisi, na kulikuwa kuna eneo hili, eneo bado liko wazi kama unavyoliona. Lakini tuliona tuangalie maeneo maji yanapatikana. Kwanza tulifanya research, maji yanapatikana, wanaweza wakalima mboga wakapata? Tukaona ndio wanaweza wakalima wakapata. Kwa hiyo tukaamua sasa, tukaanza na Bibi Neema. Tukajaribu kuongea naye vizuri na akashawishika, akawashawishi na wengine. Tukawaonyesha manufaa ya shilingi 50,000 au 200,000, 300,000 atakayopata mwaka mzima, lakini akiacha kule ana uwezo wa kupata hela yake ya kila siku kwenye kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo ndio tukaamua kuwapa mbegu, tukawasaidia mbegu, mabomba ya kupigia dawa na maeneo ya kulima. Palikokuwa na mapori tuliwasaidia vijana wakasaidiwa kusafisha, pakabaki pasafi, tukamkabidhi mtu eneo lako, lima hapo, lima hapo, lima hapo. Kwa hiyo na wengine walivyoona kumbe hichi kinawezekana, kwa hiyo wakawa wanatoka wanakuja, bwana na mimi nataka hivi na binti yangu. Kwa hiyo wakituletea zile taarifa sisi tunazifanyia kazi. Kabla ya yule binti tunamtafuta, hata kama ni shule, hata kama ni wapi, tunamjengea uwezo wa kujitetea mwenyewe kabla hajafikia swala la kukeketwa. Kwa hiyo mabinti wale wakiona kabisa imeshindikana, tunawafundisha mbinu za kutoroka ambazo hazileti athari kwetu wala kwao mabinti. Lakini pia tukawa tunaona kwamba wanawatumia zaidi vijana wa kiume, kwa sababu wale vijana nao wamekuwa wamekikaa wamebweteka, vijana wa Kikuria wakisubiri dada zao wakeketwe ili wao wapate pesa wakaoe, au dada zao waolewe ili wapate ng'ombe wakaolee. Na wao pia hatukuwaacha nyuma kwenye kampeni yetu ya Siachwi Najichanga, tumewaweka pia. Tunadili pia na vijana kuwafundisha namna gani ya kutafuta pesa kwa nguvu zao ili waache kutegemea dada zao wakeketwe waolewe, wao wapate ng'ombe za kwenda kuolea. Kwa hiyo tukaona hii jamii ikielimika, kaka akaweza kutafuta mahari yake mwenyewe, mama akaweza kumsimamia binti yake asikeketwe. Tunajua sisi mama kwa mtoto wa kike ana nguvu kuliko baba. Na pia tukaona haina shida, tuna mpaka wazee wa mila ambao tunawapa hii elimu, ambao na wao watoe elimu kwa wenzao ili kuendelea kupinga hili swala. Kwa hiyo kampeni yetu imetokea hapo kwenye kuwasaidia kina mama kupata maeneo ya kulima mboga mboga, lakini pia tumeona tusiwache tu kwa sababu wanalima, Tutafute na namna ambavyo tunaweza tukawalinki na masoko, lakini pia yale magrupu yatakuwa mahususi kwa kutoa taarifa zao za ukatili wanazofanyiwa katika familia zao, mazingira wanayofanyia biashara zao, kila kitu, watoto wao, kila kitu. Kama wanafanyiwa ukatili watakuwa wanapeana magrupu. Kwa hiyo mle tutajitahidi, tutaweka watu wa dawati, tutaweka watu wa mashirika ambao wanasaidia watu hivyo. Kwa hiyo tukisha linki na hao watu, wakiwa wanatuma taarifa zao kule zinaenda moja kwa moja, sio mpaka mtu aje apate tatizo akimbilie Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii tutakuwepo, tutaendelea kuwasaidia kwa njia za awali, lakini ndani ya yale magrupu, kwa sababu kuna watu tayari watakuwa wanapata zile taarifa moja kwa moja, tumeona itakuwa ni bora zaidi. Ndio maana tunaisaidia, tunajitahidi kuipeleka mbele hii kampeni yetu ya Siachwi Najichanga Nimiliki Simu Janja.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la UNICEF unaonyesha takriban zaidi ya wanawake milioni 200 walio hai leo hii wanaoishi katika nchi 30 zilizofanyiwa utafiti wamekeketwa. Ukeketaji unarejelea taratibu zote zinazohusisha uondoaji sehemu au jumla wa sehemu ya siri ya nje ya mwanamke au kuumia kwa viungo vya uzazi vya mwanamke kwa sababu zisizo za kimatibabu. Shirika la Afya Duniani WHO liliainisha ukeketaji katika makundi manne makubwa mwaka 1995, ambapo makundi hayo yote yanahusisha taratibu nyingine zote zenye madhara kwa sehemu za siri ya mwanamke kwa madhumuni yasiyo ya kimatibabu, kwa mfano kuchomwa, kutoboa, kuchanja, kukwarua na kung'oa. Ukeketaji unajumuisha kuwa ni ukiukaji wa haki za binadamu za wasichana na wanawake. Hata hivyo, wengi wa wasichana na wanawake katika nchi zilizo na takwimu wanafikiria ukeketaji unapaswa kukomeshwa. Kwa ujumla, mila ya ukeketaji imekuwa ikipungua katika miongo mitatu iliyopita. Katika nchi 30 zilizo na takwimu za uwasilishwaji wa kitaifa, karibu msichana mmoja kati ya watatu wenye umri wa miaka 15 hadi 19 leo hii wamepitia zoezi hilo, dhidi ya mmoja kati ya wawili mwishoni mwa mwaka 1980. Hata hivyo, si nchi zote zilizopiga hatua na kasi ya kupungua imekuwa ikitofautiana kati ya nchi moja na nchi nyingine. Kupungua kwa kasi ya ukeketaji kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 19 kumetokea katika nchi zenye viwango tofauti vya ukeketaji, zikiwemo Burkina Faso, Misri, Kenya, Liberia na Togo. Tanzania na Togo imepiga hatua kubwa kwa kupinga ukeketaji kwa asilimia 95, ikifuatiwa na Ghana na Iraq kwa asilimia 94, Kenya kwa asilimia 93, huku nchi zilizo nyuma katika kupinga na kukomesha ni Misri kwa asilimia 38, Sierra Leone kwa asilimia 34, Guinea kwa asilimia 26, Somalia kwa asilimia 19 na Mali kwa asilimia 18.
Na baada ya kusikia ripoti hiyo ya dunia kuhusiana na masuala zima ya ukeketaji, na moja kwa moja tunaenda kusikia historia ama story ya Eliza ambaye naye ni binti ambaye anapatikana katika maeneo haya aliyenusurika kukeketwa.
Mimi hapa historia yangu ni hii hapa nitakayoanza kusema. Kwanza kabisa mimi ni Mkurya, nakaa Mbondole, wazazi wangu wote ni Wakurya. Wazazi wangu mimi walitaka kunikeketa. Sikumbuki ulikuwa mwaka gani, maana ni muda muda kidogo, maana sisi mila zetu mtoto akishafikia yani anaweza asimalize shule au vipi, anakuwa anakeketwa, afu baada ya hapo anaolewa, shule sio lazima sana. Sasa mimi nikawa na rafiki yangu alikuwepo Sauti ya Jamii, anashona, anapamba, kitu kama hicho. Nikawa nimemfuata rafiki yangu nikamwambia, nikamuelezea shida yangu, wazazi wangu, bwana rafiki yangu 1 2 3 kuhusu wazazi wangu. Akaniambia wewe umefikiriaje? Nikamwambia mimi kiukweli sijaafiki hilo jambo, japo sijawaambia nyumbani kuwa sijapenda, ila tu sijaliafiki. Akaniambia sawa, kuna kituo kinaitwa Sauti ya Jamii, ukifika pale kuna wasaidizi wa kisheria watakusaidia. Nikamwambia watanisaidia? Watanisaidiaje? Labda watanipa sehemu ya kunihifadhi au wanakusaidiaje? Akaniambia ukifika pale kwanza kabisa watatoa elimu kwa wazazi wako na watatoa elimu kwako. Mimi sikumwamini siku ya kwanza. Lakini siku zina yani nimeambiwa kama leo alafu kesho ndio hilo swala linafanyika. Yani nimeambiwa leo ilikuwa saa 5. Naona tu maandalizi, mara wanaweka naniliu kanga juu ya mti, mara wamekuja ndugu zangu wanapika togwa hivi, kitu kama hicho. Nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa na miaka 15.
Nilivyoona vile nikasema kwani hawako serious, ikabidi nimfuate sasa mama anieleze vizuri, maana aliniambia mbele ya baba afu kaniambia juu juu tu, na wao walijua siwezi kukatana, ndio maana wakaniambia. Nikaenda nikamfuata mama, nikamwambia mimi akaniambia kama alivyoniambia mara ya kwanza, nikamwambia hapana, mimi sikubaliani na hizo na haya mambo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hivi, mnajua madhara ya kukeketa, na ukishamkeketa mtu anaweza akajifungua akatoka damu nyingi. Na hapo hapo na ndugu yangu mimi ashawahi kukeketwa akafariki akiwa kule. Kwa maana hiyo akifariki hawakuziki, wanakuchukua wanaenda kukutupa. Watakao kukuta tena huko wanakuchukua wanaenda kukutupa mbali. Kwa hiyo nikamuelezea pale, lakini yeye hakunielewa, akaniambia tu ushaanza, akawa mkali mkali hivi na vile, lakini nikazidi kuongea naye. Lakini baadaye yeye akaniambia, je, mimi sio shida, shida baba yako. Nikasema hapa nafanyaje? Nikamkumbuka yule rafiki yangu. Nikamfuata, nilivyomfuata nikakuta hayupo, nikawa nimempigia simu, uko wapi? Nilikuwa sina simu. Nikamwazima mtu nikampigia, maana yeye alikuwa ni mkubwa kidogo kwangu. Nilivyompigia akaniambia niko huku Sauti ya Jamii, nikamwambia na shida na wewe sasa hivi nakupataje? Akawa amenielekeza. Kweli nikawa nimefika hapo Sauti ya Jamii, nikakutana na hao sijui ndo paralegal sijui wakina nani, mimi siwajui. Nikakutana nao nikawaelezea, nilivyowaelezea wakatoka pale wakaenda kwa wazazi wangu, wakawaelimisha masuala ya kukeketa na wakamwambia, yani maana wao wakawa wametumia kigezo kuwa sasa huyu tutampeleka wapi, kusoma kwenyewe asome. Maana sisi kwetu Mkurya, yani kama hujakeketwa huwezi kuolewa na Mkurya. Yani huwezi kabisa, na kama utaolewa basi wataenda kukukeketa tena. Ai, sasa watajua wenyewe njia za kukeketa wewe, kama kwenye kujifungua watakukeketa au wataongea na wewe, itajulikana hapo. Wakatoka kweli hapa, wakamfuata kwanza babangu. Babangu hakuwaelewa, akamwambia huyu mtoto kesho tu anaenda. Alafu leo mnakuja kuniambia masuala ya ajabu. Lakini namshukuru Mungu akawapa elimu wazazi wangu na wakaelewa na wakawaambia kabisa. Na baada akamwambia huyu ataolewa sasa nyumbani anakaa afanya nini, hana kazi na vile, wakamwambia kule Sauti ya Jamii kuna watu wanajifunza kupamba, kushona, kutengeneza sabuni na vitu vingine. Kweli wazazi wangu walivyoelewa ndo nikawa Sauti ya Jamii, nikajifunza kupamba keki, nikajifunza kupika keki, kupamba na kushona. Mimi najivunia toka nimeingia Sauti ya Jamii, najua kupamba, najua kushona, najua kutengeneza keki. Na nalima pia jamani, nilikuwa nimesahau. Nashona na kulima, hivyo ndio vitu zaidi ambavyo mimi nafanya. Nalima, nashona, nauza mboga, vyote hivyo navifanya. Mimi nashona nguo za kike na ziko hapa. Nashona na faida nayoipata kwa sababu nilikuwa zamani mpaka nimtegemee mzazi wangu, na sisi kwetu tuna watoto wengi. Huwezi ukawategemea, yani ukamtegemea kuwa mtu fulani, yani mama yako, yani asaidie kila mtoto, unakuta vitu vingine vinakupita. Kwa hiyo mimi nashona na nikipata hela yangu nasaidia nyumbani muda mwingine na najikimu na mahitaji yangu. Naishi nyumbani kwa wazazi wangu. Uhusiano wangu na wazazi wangu kwa kipindi kile mpaka wanaenda wanatoa elimu, yani ulikuwa ni mgumu kiasi kwamba yani hata nilikuwa ni muda mwingine unaweza ukamsalimia mzazi wangu akakunyamazia, akaona yani anakukaripia bila sababu, lakini baadaye walivyokuja kuelimishwa zaidi, nashukuru Mungu tunaongea vizuri, tunaishi vizuri. Mimi napenda kuwa mshonaji mkubwa. Yani niwe mshonaji mkubwa, niwe nafundisha wenzangu, japo nawafundisha lakini bado sijafikia kile kiwango kama mimi nilivyokuwa nafundishwa. Nataka kuwa mshonaji mkubwa. Mimi ninachokifanya ni kutoa elimu kwa mtu, kwa mhusika, yani labda kwa ndugu zangu, rafiki zangu wengine, huwa nawaambia madhara. Kwanza kabisa mtu anapata ujasiri wa kusema hapana akishajua madhara yake na yapo, kayashuhudia au kaambiwa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuambia wasichana wenzangu au ndugu zangu, marafiki zangu madhara ya ukeketaji. Baada ya hapo nawaambia, yani naweza nikatoka nikaenda kuwapa hata wazazi wake elimu. Kwa hiyo na yeye nikishamwambia atapata ujasiri wa kukataa hilo jambo na yeye akilisimamia na kwa, lakini kuna wengine wanapenda hata ukimwambia anapenda, kwa huwezi ukamlazimisha.
Eliza ni moja ya mazao ya Sauti ya Jamii Kipunguni ambayo wanajivunia kuwa nayo, hasa baada ya yeye kugeuka kuwa kinara wa uelimishaji kuhusu ukeketaji.
Nafurahi kwanza kumuona Eliza kutoka alipokuwa na alipo sasa. Eliza ni binti ambaye tulimuokoa kwenye masuala ya kukeketwa, ambaye mpaka sasa tuko pamoja na yeye na familia yake pia. Lakini Eliza alikuwa ni chachu ya kuzalisha kituo cha ushonaji kwenye Sauti ya Jamii.
Baada ya kuona kwamba sio kwenye kilimo peke yake ambapo tunaweza tukabezi na kina mama na mabinti, tulijaribu kuwahoji wale mabinti wanapenda nini. Kuna wengine walikuwa wanahitaji ushonaji, kuna wengine walikuwa wanahitaji upambaji, kuna fani mbalimbali ambazo walikuwa wanazihitaji. Sisi tuliamua kwa umoja wetu tukajichangisha, tukapata cherehani moja. Tukaamua tukaomba wadau mbalimbali wakatuchangia, tukapata cherehani, tukafungua kituo cha ushonaji kwa ajili ya mabinti wanaoishi mazingira hatarishi, Eliza akiwa ni mmojawapo. Kwa hiyo Eliza alijifunza kushona kutoka kwetu na sasa hivi ni fundi mzuri wa kushona na anaendelea na shughuli zake za kila siku, lakini pia na yeye amependa sio tu kwa ajili ameokolewa, na yeye amependa kuwa mwanaharakati kwa ajili ya kuwaokoa wasichana wenzake wa kabila lake na ambao sio wa kabila lake, ambao wanakutana na matendo ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo pamoja na kuwa tulimuokoa, lakini sasa ni mwana Sauti ya Jamii na anafanya harakati kama kawaida, lakini pia anafanya shughuli zake za ushonaji. Ilikuwa ngumu kidogo. Alipata taarifa za kuhusu kituo cha Sauti ya Jamii kwamba tunadili na kuwasaidia watoto watakaopitia masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo alipopata taarifa kwamba kuna hichi kituo Eliza na wadau ambao walikuwa wanajua kwamba yuko katika hatari hiyo, tulimuita tukazungumza naye, tukamweleza athari zile, na yeye pia akawa hataki kile kitendo. Tukaenda tukaongea na mzazi wake wa kike, akawa yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kupitia wale wazazi na yeye binti mwenyewe kuwa na msimamo kwamba hahitaji kukeketwa, tulimpata hivyo Eliza. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari kusaidiwa. Tulimtoa nyumbani, akaja tukamhifadhi hapa kwa mwanaharakati Selemani Bishagazi kwa muda kidogo, lakini pia tukaona sio salama, lakini tuliogopa kumpeleka polisi kwa sababu polisi wangechukua sheria ambazo labda wangewafuata wazazi wake, wangewaweka ndani, tayari tungejenga uadui kati ya mama na baba na mtoto, kitu ambacho nadhani kwa mzazi kisingeisha haraka hata kama angekuja kugundua kwamba anakosea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tuliwaelimisha. Tulimuelimisha Eliza na familia yake, wakaamini kwamba hata wasipomkeketa mtoto wanaweza kuishi na wanaweza wakafanya kitu kingine kikiwaingizia kipato tofauti na kumkeketa. Kwa hiyo Eliza akaulizwa unapenda nini? Akasema napenda ushonaji, napenda upambaji. Akaeleza vile vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo sasa hivi Eliza ni fundi mzuri, lakini pia tulikuwa tuna kipindi tulikuwa tuna semina ya mapambo, kwa hiyo alijifunza mapambo, alijifunza kidogo masuala ya saluni. Kwa hiyo yupo na ana vitu vingi vingi ambavyo anavifahamu.
Boke Musa ni mmoja wa mangariba wanaopatikana katika eneo la Kipunguni ambapo kampeni ya kupinga ukeketaji imemwingia na kuamua kubwaga nyembe chini, hasa baada ya kupewa njia mbadala ya yeye kujiingizia kipato zaidi ya kile alichokuwa akikipata katika kazi ya ukeketaji.
Mimi samani nakeketa. Sasa kukeketa kule nkaona hakuna kazi. Baba Salima akaja akaniita, akasema mama unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nakeketa mwanangu. Akasema nitakwambia neno utakiacha? Nikasema eh, nitaacha. Chini kuonyesha bondo ulime. Akaenda akanipa matuta 10, kaendelea kulima. Basi kule kukeketa nikafanya nini? Nikakuacha, maana kukeketa nikaona mtu mwingine unakeketa mtoto anafariki. Wa kwao nyumbani kuna anakulani, mtoto namkeketa, amesha ana mwanaume namkeketa 50,000. Mtoto yuko vizuri namkeketa 20,000. Na ile hela mnagawana na wazee wa mila. Unaona nikaona pasali nimepata matuta 10 hayo, katanisaidia. Ngakana matuta 10, miezi mitatu minne akanipa matuta mengine wakapaka 15. Mwingine akaniletea matuta mengine akabaki 20. 20 nikamwambia hivi mwanangu sina vindoa, sina kenda kumwagia. Akanunulia keni, akanunulia vindoo vitatu, kaanza kumwagia yale matuta yale maji. Mvua ikanyesha, ngana kaambia mwanangu sina hela ya kununua mbegu. Akachukua hela akaniletea makunde, akaniletea mbegu ya spinachi, nikapanda. Zile mboga nimelima ukafika mwaka. Anga sikaona kama naenda sokoni Ilala. Kaanza kupeleka mboga Ilala. Kapeleka mboga Ilala. Kamwambia mwanangu zile mboga sasa matuta mafungu 20, nitafuta mtu anisaidie kulima, mimi napeleka mboga yangu sokoni. Akaniambia utaweza kumlipa? Nikamwambia nitaweza. Nikapata mtoto Dodoma, mtoto wa kiume ana miaka 16 mpaka sasa hivi ninaye. Ana miaka 3 kwangu. Anisaidia mpaka sasa ninao, sio uongo. Watu wanamjua hapa nyumbani. Sasa nikamleta kwa mwezi namlipa 40,000. Kapata matuta mengine kapaka mafungu 40. Matuta yale mtoto analima, mimi kazi yangu ni kunyolea majani, ni kupanda, ule mtoto analima na kumwagia. Mimi kazi msilimi simwagii.
Kazi yangu ni kuchuma mboga napeleka sokoni. Kama sipeleki mboga sokoni, nachuma asubuhi mafungu yangu 50 napelekea wateja. Matano mawili, matano mawili narudi kucha nyumbani. Mpaka sasa hivi naendelea vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri wanangu. Sina tabu yoyote sasa hivi. Kwenye kukeketa huna hela. Maana kule kwenye kukeketa wazee wa kimila wanakuomba ile hela mnagawana. Bila kuwagawa hela watakufanyia kitendo kingine. Utasituka hata umelala na nyoka ndani, usituka na hata kitu kinakuka kamata kamata kitandani. Sasa mimi napata yangu harani kama mtu anajua hivi huyu mama na hela yake mwenyewe. Hapa nimepanga vishamba viwili, kimfanyakazi wangu ni cha kwangu, wajukuu wangu. Kwa mwezi kama natunza, kama nikutunza tu kwenyewe kwa mwezi 200,000. Kwa mwezi tu kama natunza sipeleki hela simu yoyote. Hamna kitu mwenzangu kule. Kule hamna kitu. Kwa mwezi unafika hata una hela. Mtu anakuja, mimi naomba hata shilingi 10,000, hata hela huna. Asipata niomba nipe 50,000 nitakupa. Kina mama kabambia hata kina ndugu yangu vijijini hivi. Wenzangu, acha kukeketa watoto. Mwache. Maneno mengi mkaache. Sasa mtoto utaenda kukeketa mtoto hata nafariki unaenda kutupa. Upate kitu chochote. Mtoto wako amefariki hausiki unaenda kutupa. Na mtoto kama saa amekuwa. Acha kukeketa wanangu. Tuache tukae hivi hivi. Kwani hapa nakaa hivi hivi sio watu binadamu? Na hapo tunakula nao. Kila kitu. Ugeni tunaenda wote. Harusi tunakula naye. Kwani kukosa gani? Naambia ndugu yangu hata kama ndivyo mwache. Mtakuja kukamata mwende kufungwa. Sauli yenu, mnaharibu hela yenu, mnayo mnaenda kusuka mule. Na mnaenda peleka mule kule hela hamtoki. Mnabambia hata hela, mnapeleka hamtoki. Asubuhi naamka asubuhi saa 11 naweka hapa simu yangu. Nachuma mboga changu mafungu 50 natembezea watoto wateja. Hala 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 saa 2 saa 3 niko nyumbani. Namaliza kama siendi sokoni kazi yangu ni hiyo. Kama naenda sokoni sitembezi mboga. Pelekea wateja, ambia wateja wangu kesho sileti mboga, kesho naenda peleka mboga yangu sokoni Ilala. Mchacha hata sikielewi mwanangu, watatufundisha. Hata ile naye wakanifundisha ngachua wajukuu wangu. Bibi fanya hivi fanya hivi, nikafundishwa ngachua. Bibi sika hapa ngasika ngachua. Mpaka leo nina simu yangu hapa ninayo. Naendelea nayo. Simu yangu ninayo mwanangu, nafikiri sina. Simu yangu hapa. Kanunua 40. Hii hapa. Kanunua 40. Mimi sikielewi, watanifundisha kama ni nzuri nitanunua. Kama ni vizuri unatumia vizuri tutanunua, hata tutafanyaje? Ana wanasema ichunchunchunchanja hiyo sio inafanya nini, sio unatumia mtu mboga kwenye simu hiyo hiyo sio nini, ami hata sielewi. Tutaiona simu hii ilivyo sasa hivi ilivyo inakuja. Kwa hiyo tuangalie.
Sauti ya Jamii Kipunguni imeamua kuja na kampeni ya kuhakikisha kila mjasiriamali anayepitia mikononi mwao anaenda kidijitali kwa kujinunulia simu janja ili uuzaji wa bidhaa zao wanazozalisha hasa za kilimo uweze kuwa wa kisasa na kufikia masoko mengi zaidi.
Tutawaunganisha na magrupu na wadau mbalimbali ili waweze kuuza mboga zao katika njia ya kimtandao. Kwa maana wakiweza kujichanga kidogo kidogo, kila mlima mboga mboga akawa na simu hii, simu janja. Ile simu janja itamsaidia kwa sababu kwenye magrupu kule kuna kila mtu atakuwa na mboga hii na hii. Kwa hiyo wanapokutana mtu anajua hii fulani anataka, hii fulani anataka, itaongezea pia na kipato, na wadau mbalimbali ambao tutakao waunganisha nao wataweza kuwapa linki ya masoko zaidi. Kwa hiyo tukaona ni bora kufanya hivi ili pia kuwapandishia thamani ya mboga zao. Tofauti na vile ambavyo wanakuwa wanazunguka tu kwenye manyumba ya watu, hawana uhakika, mtu ameshachuma mboga zake shambani, anazunguka nazo, hana uhakika kama atauza au la, wakati mwingine asiuze amwage. Tukaona hii inaweza ikawakatisha tamaa wakarudi kwenye yale matukio tuliowaokoa. Kwa hiyo tumeamua ni bora tudili na hii kampeni ya Najichanga, Siachwi Najichanga, Nimiliki Simu Janja. Hili grupu la wamama walima mboga mboga limesahaulika kabisa. Na wao hawaoni umuhimu wa matumizi ya simu janja. Hawajui matumizi ya simu janja yakoje, kwamba wanaweza wakafanya biashara kwa kutumia hizi simu janja. Kwa hiyo sasa sisi na mimi tumeona bora tuwape wao elimu ili waweze kuzitumia kwa manufaa yao. Tukakaa katika kuwaza kwetu tukabuni sasa hii kampeni ya Siachwi na Jichanga Nimiliki Simu Janja. Tutawafundisha sasa namna, tunawafundisha namna ya kujichanga kidogo kidogo, kwamba kila wanapouza mboga zao waweke ili wanunue smartphone. Na watakapokuwa na zile smartphone watakuwa na magrupu yao ambayo wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanasaidiana kuuza mboga zao, na pia tutawalinki na watu wa masoko, tutawalinki na watu wa kilimo, kiasi kwamba watapata hata kama ni mtu mboga yake inaharibikia shambani, Atapata daktari kupitia kwenye grupu lake wakituma zile picha. Lakini vile vile wanaweza kupata masoko kwa urahisi, kwa sababu mimi nataka mchicha lakini sijui mahali ulipo. Nikipiga picha mboga yangu nikaituma kwenye grupu, kuna mtu alikuwa na taarifa kwamba kuna mteja wa mchicha. Kwa hiyo atampa taarifa yule mteja, atauona ule mchicha, atakuja, mimi nitapanga bei yangu. Tofauti na vile anavyokuja dalali, achukue mboga na yeye aende akamuuzie mtu mwingine. Kwa hiyo tukaona ni bora hii itawasaidia kuongeza thamani ya mboga zao na pia kujulikana zaidi, tofauti na vile ambavyo wamebaki tu ni kundi ambalo limesahaulika. Kwanza kabisa tunajivunia kupokelewa kwa kampeni yetu. Watu wameipokea vizuri, na hata hawa wanaolimalima mboga mboga tukiwapelekea hii kampeni wanaiona kabisa kwamba hichi kitu kumbe kinawezekana, wanahoji. Sasa sisi tutafanyaje kwenye magrupu? Tunawaambia tutawaelekeza, tutawalinki na masoko. Kwa hiyo ina maana kuna sehemu ambayo tunaona kabisa kwamba hawa watu wanaelewa na wanatamani wafikie kwenye hilo swala la umiliki wa simu janja. Kwa hiyo tunawafundisha kuweka akiba kidogo kidogo ili wamiliki simu janja. Kwa hiyo kuna ambao hata walikuwa na viakiba vyao wanadiriki kabisa kusema mimi kwa kweli nina kiakiba changu nitaendelea kukiweka ili kiweze kutosha nimiliki simu janja.
Na mtazamaji wa Kidani, bado niko katika eneo hili na nyuma yangu hapa unavyoona haya yote ni mashamba ambayo wale ambao wamenusurika katika matatizo yote ya kijamii wanapewa mashamba haya na kujiingiza katika miradi mbalimbali hasa ya kilimo ili kuweza kujitafutia kipato. Eliza yeye aliingia katika kushona kwa sababu ndicho ambacho alikuwa akipenda, na kwa sasa anaenda moja kwa moja kwa mwenyekiti wa Kipunguni Sauti ya Jamii, ambaye naye pia tutaongea naye mengi kuhusiana na harakati mbalimbali ambazo wanazifanya kuwanusuru wasichana pamoja na watoto. Na tayari niko hapa na mwenyekiti wa Sauti ya Jamii Kipunguni hapa, na tutaongea naye mengi sana kuhusiana na historia ambayo umesikia hapo ya Eliza. Habari za saizi za kwako?
Salama tu vipi hali? Alhamdulillah.
Hongereni
Asante, tunashukuru. Karibu sana.
na poleni pia, maana najua sio kazi ndogo.
Sana.
Tuambie katika Sauti ya Jamii kwanza, mtu angependa kujua Sauti ya Jamii nini hasa mnafanya?
Okay. Sauti ya Jamii ni kikundi cha wanajamii na tunafanya kazi kupitia ngazi ya jamii.
Nini hasa mnafanya?
Yaani sisi Sauti ya Jamii ni kikundi ambacho kimeshehena vitu vingi. Tuna kikundi cha wakulima, tuna kikundi cha vijana, tuna kikundi cha Palarigo, tuna kikundi cha Sauti yenyewe ya Jamii ambayo kuna kituo cha taarifa na maarifa.
Kuna mtu mwingine angependa kujua katika hivyo vikundi ambavyo umevitaja, nini hasa mnapingana navyo, nini hasa mnawaelimisha hao jamii, nini hasa mnafanya kwenye hiyo jamii?
Sisi zaidi tuna, kama nilivyosema, tunafanya na masuala ya jamii. Tuna hasa hasa tulianza na masuala ya ukeketaji, kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa tulikuwa sana sana tulibezi katika masuala ya ukeketaji. Lakini ili umuondoe mtu katika swala hili la ukeketaji, inabidi umpe kitu mbadala. Kwa hiyo tulikuwa tumewapa ujasiriamali. Kwa hiyo tukatoa nayo elimu ya ujasiriamali. Na mabinti wao tukajaribu kuwaweka katika sehemu kuwapa nao masuala ya ujasiriamali kama mafundi cherehani, mapambo, mapishi na mambo ya saluni. Ili kwa kila binti akitoka pale anapata kujiajiri. Lakini walengwa wakuu wa kuweka kempu ile ilikuwa ni wale ambao wanapitia katika riski ya ukeketaji. Yeah.
Ni nadra sana hapa Kipunguni ama Dar es Salaam. Ukisema Dar es Salaam kuna watu wanakeketwa, watu hawa ni kama inatia mashaka kwa sababu tumeshazoea mikoa ambayo inaongoza ni huko mkoani Mara, Musoma ndo wanafanya mambo hayo. Hapa hali ikoje na mnawapataje hawa mabinti sasa katika hayo mazingira?
Naam, hii eneo letu kwanza lenyewe la Kipunguni, Kitunda, Kivule, Msongola, Majohe, hii ni maeneo ambayo ya watu wanaohusika na masuala ya ukeketaji. Yaani kabila lile la ukeketaji ambalo lipo hapa mjini kubwa sana la eneo la huku ni la Wakuria. Lakini wakeketaji si Wakuria peke yao. Kuna Wagogo, kuna Wachaga, kuna watu wa Singida, pia nao wana hizo mila za ukeketaji. Lakini walioonekana sana hapa ni Wakuria. Kwa hiyo ni ambao wao sasa tunajaribu kuongea nao na kuwapatia elimu kupitia kwa binti mwenyewe kwanza, wakati akikimbia kuja kwetu akiwa kama ni muhanga wetu. Kwa hiyo tunaenda na kwa wazazi tunajaribu kusema nao. Sio kazi rahisi, lakini tumejitahidi kwa kiasi fulani. Tumeweza pia kuongea na ngariba, tukampatia elimu na madhara ya mabinti wanaopata baada ya kukeketwa, akawa muelewa. Tukampa kazi ya ujasiriamali ambayo yeye alikuwa anapata kutokana na ile swala la ukeketaji. Kwa hiyo tukampa maeneo ya shamba ya kulima, Na analima na anajiwekea akiba yake sasa hivi kuliko kusubiria swala la ukeketaji.
Kwa hiyo ni mpaka mabinti wawafate kuwakimbilia msaada.
Hapana, manake ukeketaji una msimu. Kwa hiyo kuna kipindi kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo kulikuwa kuna 2014, 2016, 2018, 2020, 2022. Kwa hiyo ikifika ule msimu kwamba tunakuwa tuna eneo letu la kupatia habari kupitia na hawa mabinti, kupitia na watu wengine wa jamii wanaotuzunguka. Kwa hiyo tunajua sasa kipindi hiki kabila fulani wana keketa, kwa sababu hata hawa kule wenyewe wana makoo. Kwa hiyo koo fulani wakati huu ndio kwao wa kukeketa. Kwa hiyo kwa tukipata habari tunaanza kujaribu sasa kuwashika wale mabinti. Na kwa mabinti wengi sasa washapata elimu, kwa hiyo nawe ikifika ile wakati kama iko yeye kataka kupangiwa, inabidi anawahi kuja kukimbilia kwetu kusema. Au amesikia mwenzie anawahi kukimbilia kwetu kuja kusema. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kuwaweka wale mabinti wapate kitu ambacho, kwa sababu unajua wanapokeketa wanakuwa mzazi anakuwa anapata kitu kutunzwa baada ile binti kutoka. Baba mama wanapata hiyo, na mabinti wenyewe wanatunzwa, wanapata vitu vya zawadi. Umeona? Kwa hiyo ngariba anapomkeketa binti mmoja anapata pesa. Kuna mpika togwa anapata pesa. Kuna sijui anayenunua uza vitambaa nini. Yaani ni mzunguko, umekuwa cheni kubwa. Kila mtu kuna hela inapatikana pale. Sasa ili pia wote wale wale wapatie kitu, kwa hiyo na wao inabidi uwape ujasiriamali wao ambao watakuwa wanaweza. Kama ngariba ndio tulipompa hilo shamba, anajiwekea mwenyewe hela sasa hivi, kwa hiyo ameacha kukeketa. Yule mpika togwa naye ndio hivyo. Naye anapata naye pia sehemu yake naye ya kujitafutia ajira nyingine, anaweza kuwekea kipato chake mtu kwa siku na kuangalia familia yake. Binti mwenyewe sasa tayari tushampa ujasiriamali, tayari ameshainuka na yeye anapanuka. Kama ni fundi cherehani ataenda kushona, atapata ajira yake. Kama saluni atafungua saluni yake, atapata ajira yake. Kama amepata mapambo, kupamba yale mapambo, pia wote wanapata ajira yao, wanajiajiri. Kwa hiyo tayari tushamuondoa binti katika ile kupata rasilimali ya mkupuo mmoja, then ana madhara ya miaka. Lakini hapa tayari tumempa ujasiriamali, tayari anajiendeleza mwenyewe kimaisha.
Katika hawa ambao imetokea labda wamekuja kuwaelezeni ama kuwafuateni kwa ajili ya msaada, imewahi kutokea ambao tayari wameshafanyiwa kitendo hicho, wapo katika nani yenu?
Wako walikuwa wameshafanyiwa, lakini baada ya kupata elimu zaidi, kwa hiyo wao ni kama ndio mabalozi wetu ambao wanaosimama kuambia wenzao nini madhara yanayopatikana na isitokee kitu tena kama hichi.
Kulingana na baadhi ya taarifa ambazo nimezisoma, kuna namna nyingi za ukeketaji, na wengine baada ya kuona kwamba wakishakuwa watu wazima tayari wanakuwa wameshajua hizo elimu, wanaanza kuwakeketa wakiwa bado watoto wadogo. Hiyo pia bado inaendelea kufanyika maeneo haya.
Ni kweli. Ni kweli kwa huku maeneo kufanyika hiyo hawafanyi ya kumwahi mtu bado, lakini kuna maeneo mengine ambayo tayari wanamfanya mtoto amezaliwa tu tayari, kama maeneo ya Uchagani, maeneo ya Singida, tayari kule wameshajua watu wanajulikana. Kwa hiyo wao wanamwahi mtoto akitoka tu pale pale mchanga, anaongea na manesi nini, wanamkeketa toka bado mdogo, ambayo ni kitu cha udhuluma zaidi kile kinakuwa. Na maana mtoto bado mdogo, hajui chochote, just imagine unaenda kumkeketa pale, unamharibia tu ndoto zake.
Kampeni yenu ya Hakeketwi Mtu imeleta manufaa gani sasa kwenye jamii nzima ya maeneo haya ya Kipunguni na maeneo mengine yote Tanzania?
Kampeni yetu tunashukuru tulipoitoa na ikatanuka sana, ikaenda mpaka maeneo ya Tarime. Ilikwenda mpaka Tarime kampeni hiyo. Kwa hiyo ilileta manufaa fulani. Kwa upande wetu sisi tulipata manufaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asilimia kubwa kwa kipindi kile kulikuwa hakuna ukeketaji, kwa sababu walijaribu 2018 walijaribu kuchanganya mabinti na wavulana. Watu wakawa wanajua watu wanaenda jandoni wavulana, kumbe na mabinti katikati wakawekwa. Lakini kwa sababu kampeni hii tukaianza 2019 kuingia 20. Kwa hiyo ikawa imefanya kazi ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo hata ile kipindi kilipofika cha ukeketaji ukawa ni asilimia ndogo sana. Sasa tukasema katika asilimia 70 tulifanikiwa. Mabinti wale tuliowekea kwenye riski wote hakukeketwa hata binti mmoja.
Unafikiri bado kutakuwa kunaendelea na hali hii hii ya watu kuendelea kukeketwa katika eneo hili, ama watu wameshaachana na hizo mila kabisa?
Kwa eneo hili la kwetu, naweza kusema hasa Kipunguni hii yetu, watu wameamka sana, wamepata elimu ya kutosha, na wao pia ni mabalozi. Na hasa walikuwa bado ambaye bado tunapingana nao na walikuwa bado ni wazee wa kimila. Kwa sababu mzee wa kimila ndio anayepanga. Ninavyosema koo fulani itafanya ukeketaji safari hii, koo fulani itafanya ukeketaji safari hii. Kwa hiyo wale wazee wa kimila wa hapa tuliokuwa nao pia nao walipata elimu. Kwa hiyo wao wakawa ni mojawapo nao pia ambao tulikuwa tumewashirikisha, nao wakawa wameacha kazi ile.
Ngariba aliacha kazi ile. Lakini wazee wa kimila ambao bado wako vijijini, wale ndio wanaotoa amri huku mjini. Na wale ndio hawataki kusikia lolote, yani kwa kweli.
Kwa hiyo mambo haya yanaanzia kijijini.
Kijijini zinakuja mjini.
Taarifa zinakuja mjini kwamba watu waende au wafanyiwe huku.
Waende au huku huku wafanyiwe.
Nao ngariba wamesafirishwa kuja huku ama wenyewe walikuja huku kutafuta maisha pia?
Au ngariba wengine walikuwa ni wako huku kwa sababu si maisha ya huku nao walikuwako. Kwa hiyo kwa tayari kule ngariba anajulikana, mzee wa kimila anajulikana toka huko kwenye makoo. Kwa hiyo huku walikuwako wenyewe wanaishi na wana familia zao na wanafanya hizo shughuli. Lakini kwa kuwa wao sasa wako mjini na wamepata elimu, wao wamejaribu kuachana nao. Lakini wale ambao bado wa huko vijijini bado hawajaachana. Na kwa hiyo sisi bado tunajaribu kufikisha ujumbe mpaka huko kwao. Na tukitumia njia kama hizi za media, tunajua tuna uhakika ujumbe unawafikia na wao.
Kabisa. Ni kwa namna gani sasa, kwa sababu haya mambo ni kama kuna migogoro pia. Maana unapomnyang'anya mtu riziki yake tayari migogoro inaanza. Najua kule mzee wa mila naye kuna fungu anapata, na umeshasema kuna chain kubwa. Ni kwa namna gani mnapunguza migogoro na mitafaruku ya familia ili kuweza huku mnafanya kampeni lakini huku kuna amani katika familia za hao wanaohusika na ukeketaji?
Ni kubwa kumjulisha madhara anayopata binti. Kubwa ni kumjulisha madhara anayopata binti. Na pia kama tulivyosema kumpa ajira yeye. Kwa hiyo tukishampa yeye kipato cha kuweza kuingiza fungu lake. Kama vile tunasema mtu amepata tuta lake, let's say kama hivyo amelima kwa tuta moja anaweza akapata hata kwa 30,000 40,000.
Matuta mnawapa bure?
Mara nyingi watu tunawapa mbegu. Maeneo tumewapa ambayo hapa ni yako free tu. Kwa hiyo tunakuwa wao wanalima. Ila mbegu kwa tunawapa mbegu, tunawapa mbolea mara kwa mara ili wasiwe katika na matatizo. Kwa hiyo anapolima mwenyewe, anapojishughulisha tuta lile, kama anakuja mtu kuchuma zile mboga kuzipeleka sokoni, anapata 40,000. La, anapata akiuza mimi mwenyewe reja reja anapata zaidi ya 40,000. Kwa hiyo ana at least 10,000 20 ya kuweka akiba per day, ambaye yeye itakuwa inamfanyia mzunguko wake wa maisha. Tofauti na ambaye alikuwa akitegemea katika msimu huu kukeketa binti moja shilingi 30,000. Akiketa toto 10 ana hela zake kama 300,000. Lakini sasa zile zitakuwa za msimu, sio za kuendelea. Lakini hapa ana ajira ambayo ya kuendelea. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe amefikiria ajira ya kuendelea na ajira ya ile ya msimu. Kwa hiyo ameona bora tu aingie katika ujasiriamali wa kilimo.
Na misimu ndio hiyo umesema, na maagizo yanatoka kule, mmejipangaje?
Sisi kama Kipunguni bado tunaendelea kujipanga na kampeni yetu sio kama ndio imeisha. Hakeketwi mtu bado iko pale pale. Ikifika msimu wa keketwi na sisi bado tunakuwa nayo, tunaendelea nayo. Tutakuwa tunaenda na vijana taratibu, tunasikilizia wapi wanataka kukeketwa, sisi huwa tunakwenda, tunatoa elimu, tunawasaidia mabinti hao kuwahifadhi, kama vile tuna stop center ambayo ya kuwahifadhi mabinti, ambayo kama ulivyoona pale pana macharahani, kuna shughuli nyingine kibao tu za kufanya. Kwa hiyo tunapokuwa na binti hatuwalazi, ila tu tunaweka kutwa nzima kufanya shughuli zile, jioni wanarudi kwao, ili apate pia bado yeye anayepata pale elimu hapa, akifika naye anaongea na mzazi, anamuelezea mzazi. Na mzazi ambaye sana anakuwa hataki kusikia jambo ni baba. Baba ndio kama ndo anatoa amri lazima binti akeketwe.
Wakina baba mnawafanyaje sasa mpaka wanaelewa?
Ni elimu tu, hatuna zaidi ya kuwapa elimu. Sisi kazi yetu kipindi hichi ni kutoa elimu tu.
Kwa baba naye akihitaji mumpe shamba mnampa?
Tunampa kama hana kazi ya kufanya, inabidi mashamba. Kwani hapa si kama ni wamama peke yao, hata wababa wanalima.
Mbali na kampeni mbalimbali ambazo mnazo, nyingine mlizonazo ni zipi mbali na hii ya hakeketwi mtu? Kampeni gani nyingine ambazo mnazo zinawasaidia watoto wa kike?
Kampeni ya rushwa ngono, tunatoa elimu kwa mabinti na wanawake wenye kutaka kuingia katika uongozi, na tuna ambaye tumezindua sasa hivi ya simu janja. Najichanga ili nipate simu janja kwa ajili ya kwamba wanapolima hizi na ndo kama nilivyokuambia kwamba hii simu janja tunataka kwamba kila mkulima wa hapa, kila mama ajichange ili apate simu, kwa sababu wengi hapa bado wako kwenye simu zao zetu za vitochi. Ni watu wa mjini viswasadu. Kwa hiyo wengi wako hapa, na mradi najua napiga na kupigiwa basi. Lakini sasa atoke pale katika kwamba mama fulani niletee mboga, ingie kwamba anairusha. Kuna mahoteli, kuna watu tu mtu kama hivyo, migahawa nini, watu wa kawaida ambaye si wa eneo tu la hapa, unategemea kwamba wewe mteja wako atakuwa eneo lako la kuzunguka, ili utoke sasa.
Migahawa, watu wa kawaida.
Kwa maana hiyo, na maana atakuwa ndani ya siku moja tu kashamaliza tuta lake, anapiga tena asubuhi, anaanzisha tuta jingine ndani ya wiki, anatafuta tena masoko, anatoka haraka. Kwa hiyo hii simu janja nataka kila mwanamke awe amejichanga apate hiyo simu janja, aanze kuingia sokoni katika kuuza mbogo zake ki online.
Kwa hiyo ni vigezo gani hasa mnavizingatia hasa kwenye swala zima la kuwapata hao wasichana, na wakishafundishwa nini hasa mnazingatia ili waweze kufundishwa?
Vigezo ambavyo tunavyovitumia, mtu yoyote ambaye alikuwa wameshindwa kuendelea na masomo, kuna wengi wanamaliza form 4, form 2 wanakuwa wanakaa tu nyumbani hawana cha kuendelea nacho. Kwa hiyo sisi tunachukua wale ambao hawana mwendelezo wa jambo lolote. Kigezo kimoja cha kwanza. Cha pili, lazima aje na barua serikali ya mtaa wake. Mtaa wote atakaotoka atuletee sisi barua serikali ya mtaa. Akija hapa anafundishwa bure, halipi hata senti 5. Vifaa vyote navikuta hapa, cherehani, mikasi, kila kitu. Labda tu kikubwa yeye atakuja na kitambaa chake, kwa sababu ndo atakao anapoweza kuanzia kukata na kushona kwa kitambaa chake. Nguo yake mwenyewe ajishonee, kama ni ya mtoto, kama ni ya mamake, kama ni ya mtoto, lakini tayari anaanzia kujifundisha kushona akiwa na kitambaa chake tu akija. Vingine vyote anavikuta hapa. Mwanzo tulianza nao, tulianza vitambaa pia tuliwapa hapa hapa, lakini kwa sasa hivi tunachukua waje navyo. Na inakuwa ndani ya miezi 3. Kisha tunabadilisha, wanaingia wasichana wengine. Kama hajaelewa anaendelea. Na hata kama miezi 3 pia kashaelewa, bado anataka kuendelea, tunamwacha kwanza aendelee. Ili hata yeye akitoka kwa anaweza kaenda kafundisha wenzie katika maeneo yake, hata kaa na kufanya kazi zake. Na hii sio tu kwa ambao wale wamekeketwa, hapana, au wanataka kukeketwa, hapana. Kwa mtu yoyote kama tulivyosema, ambaye wazazi hawana mwelekeo wa kumsaidia binti yake, kwa hiyo tunawasaidia sisi ili wapate kujiajiri wenyewe kwa maisha yao. Kwa yoyote ambaye hata kama hayuko katika riski ya kukeketwa, ni yupo tu anahitaji kufundishwa, tunamkaribisha akaribia aje ajifundishe hapa.
Haya, nikushukuru sana. Labda kama una jambo lingine lolote la kutuambia kutoka huku Kipunguni.
Kipunguni tunafanya shughuli nyingi sana. Tunawakaribisha watu wengi waje Kipunguni wapate kujifundisha, kwa sababu hapa tuna knowledge center. Na knowledge center hii ambayo inafanya kazi katika ngazi ya jamii, lakini sana tukibase katika masuala ya ukatili. Pia sisi ni wana usaidizi wa kisheria. Tunatoa msaada wa kisheria wa aina yoyote, ili mradi tu kesi isiwe imeshafika mahakamani. Kesi kama ndio kwanza inaanzia, sisi tuko tayari kukusaidia kwa msaada wowote wa kesi yako itakapokuwa. Lakini ikiwa imeshafika mahakamani itakuwa haiko tena katika jukumu letu. Sisi tunatoa msaada kwa ngazi ya chini.
Ngazi ya chini. Sawa. Ulijikutaje kwenye hizi kampeni? Uliingiaje ingiaje? Nini kilikusukuma katika hizi shughuli?
Hizi shughuli nilianza kuingia kati niko, yani kwa sababu nimeanza na mambo ya chama zaidi. Kwa hiyo nilipotokea katika mambo ya chama, diwani wangu mimi ndo akanikutanisha na Bishagazi. Bishagazi alimwambia wanataka mtu, kulikuwa kuna mkutano fulani sijui uzinduzi hivi, ulikuwa JK kule, Mama Samia alikuwa anakuja pale. Kwa hiyo kaenda pale akamwambia nataka mtu ambaye anaweza akawa kusimamia katika mwanamke ambaye anaweza kuna mkutano kidogo mama. Basi akamwambia yupo, akanipigia simu mimi akaniletea ile kadi, nikaenda siku hiyo. Kwa baada ya hapo sasa ndo tukaanza kujua na Bishagazi. Tukaanza kuingia katika hizo harakati. Sababu mimi nilikuwa harakati napigania sana masuala ya wanawake. Nilipigania masuala ya wanawake katika eneo langu, nikaanzisha tawi la wanawake watupu laitwa Mshikamano. Tukaenda nalo lile tawi likali na wanawake wengi na wanachama wengi sana tukapata. Yaani mpaka tukawa kata nao wakawa wanatutambua. Wakawa wanajua tukipiga simu tawi fulani watu washafika na wanajua kufanya mambo. Basi tukaenda na yule diwani kuna vile ikabidi ndo aniunganishe na Bishagazi. Kuunganisha na Bishagazi ndio nikawa mpaka sasa tena mimi kutokana na harakati zangu za kule nikazikuta na hizi za huku, kwa sababu nafsi yangu ilikuwa tayari niko katika hizo.
Zinafanana.
Unajua mtu ufanye kitu mpaka kiingiane na nafsi yako na kipende.
Kiingia na nafsi yako.
Of course. Kwa basi na mimi ndio kaa moja kwa moja nimeanza na hizo shughuli za wanaharakati na kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto especially.
Na mtazamaji wa Kidani, umemsikia hapa mwenyekiti wa Sauti ya Jamii kutoka huku Kipunguni, na leo tulikuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mazima ya ukeketaji kwa wanawake. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, ama unaweza kunifuata katika mitandao yote ya kijamii Sauda_Kidani Show Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter ni kwa jina la Sauda Hussein ama Sauda Kidani Show. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Ifra Ahmed, Mkimbizi aliyetoroka nchini Somalia na kwa sasa anaishi Dublin nchini Ireland. Alizaliwa Somalia na ni mwathirika wa ukeketaji. Vita viliposhika kasi Somalia mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 17, alikimbia nchi yake ambako katika safari ya kuihama nchi alifanikiwa kuwatoroka wasafirishaji haramu wa binadamu na hatimaye kupatiwa hifadhi nchini Ireland. Ilipofika mwaka 2010, alianza kampeni ya kutokomeza ukeketaji. Ifra ambaye tangu aingie Ireland aliapa kutopumzika hadi pale mangariba wote watakapozika visu na nyembe zao. Juhudi zake zikampa wazo la kufungua taasisi binafsi ya Ifra zilianza kuzaa matunda baada ya bunge la Ireland kupitisha sheria kupiga marufuku ukeketaji, na Joe Costello miongoni mwa wanasiasa mashuhuri wakati huo hakusita kutambua mchango wake na kuwapongeza baadhi ya watu walioonyesha ujasiri mkubwa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika suala hilo. Kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Ifra anasema aliamua kuvalia njuga swala hilo ili kuleta mabadiliko kwa sababu ameshuhudia ukeketaji ukisababisha vifo, matatizo ya figo na pia kusababisha athari nyingi za kiafya. Anasema anaona umuhimu sio tu kwa watu wa Somalia bali kwa wanawake na wasichana duniani kote katika nchi ambapo ukeketaji unafanyika na pia kwa wasichana ambao wamezaliwa katika miji ya Ulaya ikiwemo nchini Ireland kulindwa dhidi ya jinamizi hili. Ifra ni muungaji mkono mkubwa wa UNHCR kwani yeye mwenyewe alikuwa mkimbizi, lakini mchango wake ulichukua sura mpya mwaka 2020 alipoweka bayana kwamba amejitolea maisha yake kusaidia kutokomeza ukeketaji na kutoa msaada wa ujumuishwaji kwa wahamiaji na wakimbizi vijana kutoka Afrika wanaoingia Ireland. Hivi sasa ana mtoto mmoja wa kike. Anasema atahakikisha anamlinda dhidi ya shubiri aliyoionja. Anasema Mungu amempa zawadi ya binti ambaye amezaliwa hapa Ireland na kamwe hataruhusu kumkuta kilichomkuta yeye, na kwa kumuona binti yake kunampa nguvu ya kuendelea kupambana mpaka pale mangariba wote watakapobwaga manyanga na kuacha ukatili huo Somalia na kwingineko duniani.
Naam, leo kampeni yetu ya Hakeketwi Mtu tunaimalizia hapa katika karakana hii ambako wasichana pamoja na vijana wako hapa kwa ajili ya kujifunza kama ambavyo alituambia mwenyekiti. Lakini pia wewe kama mzazi na unaona mwanao anahitaji fursa hii ya kujifunza, basi nafasi ziko wazi. Kikubwa ni zile vigezo ambavyo mama alivitaja. Kwa hiyo nikusihi ulete binti yako hapa ama kijana wako hapa aweze kujifunza. Na nikushukuru pia mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kuwasahau waandaaji. Lakini kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako kwa ajili ya kuendelea kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kama ambapo unahitaji msaada ama unaweza kuuliza, ila tafadhali usipige simu. Nikushukuru sana, mpaka siku nyingine tena. Kwa sasa, kwaheri.